Simba na Yanga, hizi timu zinataka zishinde kila mechi. Mimi nafuatilia sana ligi ya Morocco, Botola Pro, nafuatilia sana ligi ya Misri.
Ndio.
Ile ni ligi ngumu. Al Ahly anaweza akapiga mechi 5, hajashinda mechi yoyote. Lakini uwezo kusikia mashabiki wanaimba kocha sijui nini. Wale wanamuimba kocha wakifungwa kimataifa. Lakini sio hapa ndani.
Mm.
Umeona? Sasa sisi huku Simba na Yanga wanataka wacheze labda mechi 20, washinde zote, ndo wanajiona wana timu nzuri. No, football ipo hivyo.
Ndio.
Unakutana na mtu mgumu kama Mbeya City, anakupa mechi ngumu. Hiyo ndo ligi ambayo inakuwa ina ushindani. Ili kutengeneza ligi yenye ushindani ni lazima pia ziwepo klabu kama hizi nyingi. Yaani klabu ambazo zikikutana na hizi timu kubwa zinawabiti kimbinu. Unaweza kwa quality ya wachezaji, yes, wanaweza kawa na wachezaji wa kawaida, lakini wakiingia siku ya mchezo wanakuja na staili ambayo yule ambaye anaamini na wachezaji wakubwa anapagawa. Sasa sisi hapa tumetengeneza mentality kwenye vichwa vya watu kwamba zile timu hazitaki kufungwa. Ndio maana nilishangaa kuona ile siku Mbeya dakika 90 bila bila. Mashabiki hawaipi heshima Mbeya City, wanaamini Mbeya City imebahatisha, lakini huja kufuatia rekodi Yanga mara ya mwisho kushinda pale ni 2018.
Ndio.
Ina maana ule ni uwanja mgumu kwake. Umeona? Kwa nini watu muimbe bana kocha hafai, kocha hafai? Ni jinsi watu walivyotengenezwa kwenye akili zao. Kwa hiyo Tanzania tunatakiwa tutengeneze ligi ambayo kila mtu awe anaamini ligi ngumu. Haitaki kusema bwana hii ni ligi ya Simba ama ni Yanga, Simba. Ndio maana kuna kasumba. Mfano msimu uliopita nakumbuka Tabora United si walifunga Yanga 3-1.
Mm.
Watu wakaichukia Tabora. Umeona? Lakini mimi nafuatilia mpira wa Ulaya. Kuna timu kama Crystal Palace. Unataka ubingwa unaenda kukutana na Crystal Palace utapona?
Hauponi.
Yes, ama zamani Stoke City.
Mm.
Unataka ubingwa Stoke City. Unakumbuka Manchester United 2011 12 ilibidi achukue ubingwa.
Mm.
Alikutana na Wigan na Stoke City mechi za mwisho mwisho. Man City akachukua ubingwa, wale wakamwambia bwana wewe ubingwa, yani wewe huwezi kuchukulia ubingwa kwetu. Lakini kwenye msimamo wa ligi wanashika nafasi ya 15 ya 16. Wanajua kucheza mechi kubwa. Sasa sisi Tanzania tunataka zile timu zishinde tu, zishinde tu. Football ipo hivyo kaka.
Ah.
Yaani huwezi kuwa na ligi bora kama una timu ambazo kwa msimu zinashinda mechi zaidi ya 20. Yaani wanashinda wao tu, wao tu, wao tu. Wakati Morocco tunaangalia Maghreb Fez anamkazia Raya nyumbani kwake juzi 1-1, anapiga mpira mkubwa ugenini.
Mm.
Tunataka ligi kama hiyo. Yaani tuone sijui TRA, sijui Mbeya City, timu zote ambazo zipo ligi kuu ziwe zinatoa ushindani wa kweli na marefa wawe fair. Mpira wa Tanzania ndo tutajua sasa tuna ligi bora. Lakini kwa wakati huu bado tuna ligi ya kuamini bana timu fulani na timu fulani inatakiwa ishinde. Ndio kitu ambacho kinawatesa Yanga.
Alafu pia.